Hatutoi pepo kwa nguvu, hatuziambii roho ziondoke kwa ugali. No, unatakiwa uwe na nguvu za rohoni kuziambia hizo mamlaka kwamba toka, yani uwe juu ya ile mamlaka iliyoko kwa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe na cheo ambacho pepo zikituona hatuna muda kudiscuss na pepo. Yani ushakutana na pepo na natoka, natoka, natoka bwana wewe natoka. Yani wewe natoka. Lakini unakutana na pepo zingine zinakwambia wewe huwezi kunitoa mimi. Huwezi. Wewe huwezi. Nguvu tunazipata kwa kujiconnect na Roho Mtakatifu, kwa kujazwa Roho, kukaa na Roho Mtakatifu, kuomba, unakuwa umefurika, una nguvu ya kutosha. Kama uombi, hujajazwa Roho, usitegemee kuwa na nguvu. Na ndio maana sasa kuna vitu vya rohoni vinatokea, we uelewi kwa sababu huna nguvu, huna Roho Mtakatifu. Yaani unaona tu mapicha picha, yaani huelewi elewi vitu vinaendaje endaje. Tukisema magonjwa toka, mwachie huyu mama, yanatoka kwa sababu gani? Kwa sababu ya nguvu. Lakini tunayo mamlaka, yaani tuna nguvu zile za kuamrisha. Mamlaka ni ile cheo sasa, kwamba mimi ni zaidi ya wewe ulioko ndani, ndio mamlaka. Kwamba wewe ni lazima ubow down, yaani wewe lazima usaluti kwangu, kwa sababu mimi niliye naye ni mkubwa zaidi ya huyo uliye naye. Hizo ni nini? Ni mamlaka. Sasa ukishakuwa na hiyo mamlaka, uwe na nguvu sasa. Nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Mimi nakumbuka wakati tumeokoka, pepo lilikuwa likilipuka kanisani, yaani mpaka mtaenda nyumbani mtachemsha na maharage, mtaunga, mtakula. Watu bado wanakemea pepo, toka toka, we pepo toka toka. Mtu anakemea pepo, anaenda anakunywa maji kwanza, anaenda gidi gidi gidi, anarudi, toka we pepo, hivi utatoka utoki? Yaani anakemea mpaka anaanza kuliongelesha. Sasa sikia pepo, unajua si hatuna shida na wewe, we toka tu, unalibembeleza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usifikiriage shida iko wapi? Shida iko kwenye nguvu na mamlaka. Huyu mtu ajui mamlaka aliyo, yaani nguvu hana, alafu ajui mamlaka aliyo. Kwa sababu Biblia inasema tukimpokea Yesu, yeye anatupa mamlaka. Anasema nami nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nani na nyoka. So once unapomkubali Yesu, Yesu amekupa mamlaka, unayo.